Na ile upepo mbaya ambaye tulitoa katika ndani ya bunge, ambaye alikuwa analeta ukabila, alikuwa analeta chuki, na alikuwa anasema wengine ni shareholders na wengine sio shareholders. Nimeconfirm ya kwamba tulifanya kazi mzuri, kwa sababu kama hatungetoa hiyo upepo mbaya, sidhani kama barabara ingefika hapa Kuria, sidhani maji ingefika hapa Kuria, sidhani maji ingefika, sitima ingefika hapa Kuria, kwa sababu yeye alikuwa anaeneza mambo ya ubaguzi na mambo ya chuki na mambo ya ukabila na shareholders na huyu sio shareholder. Jana nimeona TV jana usiku, huyu jamaa anasema ya kwamba ati hapa eneo ya Nyanza, hapa Kuria na kwa Wajaluo na Wakisii yote, ati kura yao haiwezi kufanya mtu akuwe rais. Hiyo ni kweli ama uongo? Hiyo ni kweli ama ni uongo? Hiyo madharau, hiyo madharau ya kudharau kura ya hapa Nyanza itaisha 2027. Saa ile tutarudisha William Ruto kama rais mara ya pili, ndio atajua ya kwamba kumbe kura ya hapa Wajaluo na kura ya Wakuria inahesabika, kwa sababu kwa hesabu yao hawana hesabu ya kura ya Wajaluo na kura ya Wakuria. Ya pili, hapa 2027 nikiwa hapa Kuria nataka kuwajulisha, sisi kama chama ya ODM hatutoki kwa serikali ya broad based. Tutakaa na President William Ruto na tutakaa ndani ya serikali ya broad based, na 2027 tutatengeneza coalition ambayo inaitwa broad based, ambayo itaunganisha Wakenya wote na iweke wakabila na watu wa roho chafu na chuki na kamati ya roho chafu nje. Wangapi wanakubaliana ni mimi niweke fanya? Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, hapa Nyanza, Mheshimiwa Rais, hapa Nyanza ujue ya kwamba kuanzia leo, wakati ya uchaguzi pia imekaribia, wakati ya siasa pia imeanza, hapa Nyanza itakuwa ngome ya broad based government. Hatuwezi ruhusu sasa vyama vya ukabila ndogo ndogo kama sijui inaitwa nini ile ya Rigathi na hii ya Eugene Wamalwa, vyama vya vijiji sasa zitakwisha hapa Nyanza. Sasa nimedeclare ya kwamba sitaki kuona vyama ndogo ndogo hapa. Chama itaonekana hapa ni chama ya ODM na UDA peke yake. Sitaki kuona chama kingine hapa Nyanza. Wangapi wanaungana na mimi nikuona hapa? Nione kwa mkono. Sana sana chama kubwa ni ODM ikifuatwa na UDA hapa nyuma. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awajalishe.
Ati mnajua chama kubwa ni nani? Ati chama kubwa ni gani? Si ndio? Lakini tutakuwa pamoja, si namna hiyo? Tutatembea pamoja. Niko hapa na ndugu yangu, niko hapa na viongozi wengine, niko na mama Full Network jameni, Fatuma ambaye ni mama wetu wa hapa.
Anabakuria oye! Mtukufu Rais, mimi sitasema mengi. Wakati tulikuwa hapa nikakuomba kwa hospitali utuwekee maternity ili nifanye hivi na Mkuria mmoja. Umetengeneza hospitali, lakini kwa sababu siendi gym kama wewe, nimeamua mimi nitazaa kwa theater. Naomba hiyo hospitali iwe na theater. Siku yangu ikifika nakatwa hivi, anatolewa mmoja ataitwa Raila, mmoja ataitwa Ruto, alafu baadaye nitazaa Boke. Ya mwisho, rais wetu, hapa mpaka yetu ya Wanakuria na Wamasai tuko na shida kidogo, na wewe ndiye amiri jeshi mkuu. Naomba utoe kidole tu na amani ipatikane hapa kwa mpaka, ili tusiendelee kupata wajane. Ya mwisho, mtukufu rais kabisa, nimeona wanaokutusi ni wanaume wamevaa suruali kama wewe. Wacha nikwambie, sisi ndio tulikuzaa wamama, sisi ndio tumekunyonyesha, na sisi ndio tuko wengi. Wamama wote tutasimama na wewe na utashinda kura asubuhi na mapema, na tunakuombea. Hiyo gym unaenda, endelea kwenda gym, kwa sababu mtukufu rais, mwanaume mwizi unamjua na shingo kubwa na tumbo kubwa. Tumeona wewe ni kakonde, wewe ni mwanaume kamili asiyependa ufisadi, asiyependa uwizi, na tunakupenda sana. Karibu Migori County.
Haya, niko na deputy governor wetu hapa. Deputy governor, simama hapo.
Abakuria mbuya muhoyere bantu baito, mbuya muhoyere. Tigama hichi salamu cha rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Wapi salamu za mheshimiwa our president? Mimi nataka kuchukua hii nafasi ni kushukuru sana kwa sababu ya maendeleo ambayo unaleta katika hii sehemu ya Kuria. Hiyo wakati mwingine, Your Excellency, tumekuwa tukikupigia kura, lakini saa hizi tuko na sababu kubwa sana ya kusema lazima tusimame na wewe 2027 na umalize term yako. Hiyo ndio nataka kushukuru our president. Kitu ya mwisho nataka kuomba rais, maendeleo unatuletea katika hii sehemu. Najua uko na mpango ya hawa Wakuria ambao wanakaa huko juu Gwitembe. Najua uko na hiyo mpango. Tunakuomba tukue na amani katika hiyo sehemu, ndio Wakuria wafurahie maendeleo. Ni nani wanasema rais, tunataka amani hapa kwetu? Hapa Migori, rais, ni two terms. Wapi wanasema two terms za president wetu Samoei Ruto? Na wapi two terms za gavana wetu Dr. Ochilo Ayacko? Tuone salamu zake. Asante sana, Mungu wetu aweze kubariki.
Haya, niko na Eddy Oketch, seneta wetu wa Migori. Eddy Oketch aseme jambo.
Vijana oye! Vijana power! Vijana team! Anyi mko sawa. Bwana Rais, nataka kukushukuru kwa sababu ya kukuja hapa. Hii project tumeleta hapa yote, hiyo hospitali ikitengenezwa, nimeenda pale, vijana ndio wanatengeneza. Barabara ambao ziko hapa, vijana ndio wanatengeneza. Na sisi tunasema kwamba hiyo project yote inaleta kazi hapa kwa vijana. Tukasema kwamba Migori hautaki vijana warudi kwa barabara tena. Ama namna gani? Lakini Bwana Rais, niko na maombi mbili peke yake. Hawa vijana wetu hapa, wengi wao nimekaa nao kwa bodaboda sana. Watu wa bodaboda wako hapa sawa kabisa. Nataka kuomba Bwana Rais kwamba vile ulinisaidia siku ile nikaenda kule Awendo, nikafanyia wale watu huko bodaboda wakapata karibu milioni 11 ambao ulinisaidia naye. Naomba kwamba hapa Kuria pia ni organize vijana wetu wa bodaboda hapa, niwapigie harambee, waweke kwa sacco yao, waendelee nao vizuri. Ya mwisho Bwana Rais, ya mwisho Bwana Rais, hawa vijana wa Kuria wanafanya kazi kwa hadi na uvumba. Lakini hii shida tuko nayo hapa Gwitembe imefanya saa zingine hata waendi mashamba. Mama yetu hata haendi mashamba. Naomba tu Bwana Rais kwamba hii shida ya Gwitembe ukitatua tutakuwa sawa hapa Kuria. Alafu huko mbele Bwana Rais, najua NADCO report ilikuja pale. Na ile NADCO report tulituma request nyingine kidogo kwamba iwapo itakuwa na nafasi kidogo ili Wakuria wapate county. Iwapo itakuwa tu. Iwapo itakuwa tu. Iwapo itakuwa tu. Bwana Rais, utukumbuke hapo, tupange tukienda mbele, tuende tukienda. Asanteni sana, nawapenda sana Wakuria. Na rais ni ngapi? Rais ni ngapi? Rais ni ngapi? Pamoja sana. Asante sana Bwana Rais.
Niko na Mark Nyamita, mbunge wa Uriri, atusalimie 1 minute.
Asante sana watu wa Kegonga, hamjambo? Hebu nisalamie namna hii kwa hewa. Nashukuru sana Your Excellency kwa hii safari yako ya kuunganisha Wakenya. Wale ambao wamepata faida zaidi ni sisi watu wa Migori. Kwa miaka mingi sana watu wa Wajaluo ile pande nyingine na Wakuria pande hii hawajawahi kutembea safari moja kisiasa. Ukweli ama uongo? Lakini raundi hii kwa vile umeunganisha Kenya hapa Migori, kwa mara ya kwanza watu wa Kuria na Wajaluo kutoka ile pande nyingine tutatembea kwa kisiasa tukisupport wewe kuenda muhula yako ya pili. Wangapi watatembea na rais hiyo safari? Vile umeleta amani rais, na wewe viongozi wengine pia wameshasema hiyo mambo ya boda, mimi najua wewe utatatua. Na sisi watu wote wa Migori, wale vijana ambao hawajachukua kura, tafadhali tujitokeze tuchukue kura, hata sisi tukue kadi. Tukingoja rais ikifika wakati yake tumpigie kura. Si namna hiyo?
Asante.
Asante sana.
Niko na Masara. Masara, 1 minute. Sema jambo.
Watu wa Kegonga mupo? Mheshimiwa Rais, nataka kukuhakikishia kwamba Wakuria watakupigia kura, hata wale wamekufa watafufuka wakupigie kura.
Ili upate second term. Nimesema ama sijasema? Ni kwa sababu nawapenda na mimi pia nawapenda. Tunataka tuseme hivi, Mheshimiwa Rais, au vijana wa Kuria, next recruitment ya police, chuleta lori chukue ya prison tuajiriwe, vijana wapate kazi. Tunataka vijana kwa jeshi, tunataka maendeleo iende hapa Kuria ili Kenya ikue moja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Niko na waziri wangu Opiyo Wandayi, waziri wa mambo ya stima.
Mheshimiwa Rais, mimi sina maneno mengi, au wangwana wa Kuria mjambo. Mimi nitaendelea kufanya kazi pamoja na nyinyi na viongozi wenu kuhakikisha ya kwamba ahadi ya Mheshimiwa Rais ya stima imetimizwa. Juzi nilikuwa hapa Gekoharanga nikaongea na wazee na vijana, tukachanga pesa kwa watu wa mama mboga. Ya muhimu kabisa ni kwamba sisi kama jamii ya eneo hili la Nyanza tuendelee kufanya kazi pamoja, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ili aendelee na kazi yake mpaka dakika ya mwisho. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu azidi kubariki.
Niko na Makari, PS wangu wa mambo.
Haya, haya. Salamu ya rais. Haya, asanteni sana.